Kipingamizi, lakini kiukweli mtaniacha mpweke sana kwa sababu Pius mimi nimemzoea sana, lakini kwa sababu wenyewe mmeamua basi sawa, mimi sina tatizo.
Ni kweli dada, yani hata mimi mwenyewe naona ukimchukua kaka nitabaki mpweke sana. Afu nishamzoea sana kakaangu. Yaani kwa nini usiniachie nikakaa naye afu utakuja kumchukua tu, lakini sasa ni haraka sana.
Narudia kusema kwamba sina tatizo lolote na wala hakuna tatizo lolote, ila isipokuwa tu yule ni ndugu yangu na mimi na haki ya kukaa naye pia. Nyinyi mmekaa naye kwa muda mrefu, tena nikushukuru kwa sababu umeishi naye kwa upendo, umeishi naye vizuri sana kakaangu, shemeji yangu. Kwa hiyo sasa ni muda wa kumpokea mdogo wangu Nuru na mimi nikakaa naye, nikae na kakaangu. Mimi nashukuru.
Afadhali amchukue na mimi nipumzike na mzigo.
Haina shida shemeji. Basi mimi siku nitakaondoka basi sawa.
Tutaondoka hapa kesho.
Basi sawa, hamna shida shemeji, la da.
Pole sana shemeji yangu, lakini simchukui kusema kwamba ndio ili hutomuona tena. Hapana, Pius ni wa kwetu, ila kwa sasa na mimi naomba tu nikakaa naye, ila nashukuru kwa ruhusa zenu.
Afadhali sasa hivi nitapata hata appetite ya kula, maana sio kwa mimi hapo nilikuwa nafua.
Basi sawa shemeji, mimi nikushukuru tu.
Basi sawa, haina shida shemeji. Basi sawa, mimi sina la kuongea zaidi ya kuwatakia tu safari njema, lakini nimeshamaliza.
Lakini nini na wewe?
Shemeji, mimi nakushukuru na wala usijali, nashukuru sana kwa kukaa na ndugu yangu vizuri na sikunyang'anyi.
Na
Naenda kukaa naye siku mbili tatu basi. Sawa shemeji yangu.
sawa, haina tatizo.
Basi mimi nawashukuru jamani. Naona ndizi hata haziishi toka umeanza kula.
Maneno haya bana, yani Pius mtaniacha kuna unyonge sana Pius. Yani kweli Pius mimi. Ah, sawa.
Tusaidiane hivyo hivyo.
Hapa nilipo nina furaha.
Furaha nini tena?
Mzigo ule umeondoka tena.
Pius kaondoka.
Ndio huyo huyo. Siku hiyo nilikwambia kuwa nasubiri subiri dakika muda uende kidogo niongee na dada kama amekujia nini. Nimefika pale nakuta tayari kashamuita shemeji yake. Oh, shemeji na mazungumzo na nyie. Mimi tena tumeenda tumekaa. Oh, shemeji samahani, naomba mniruhusu na mimi nataka nimchukue kakaangu nikakae naye niongee naye. Mimi moyo sio kufurahi. Nafurahi moyoni. Huyo mume wangu sasa. Oh, shemeji, mimi bado namtaka Piusi. Sasa unaondokaje naye tena? Mimi ndo nilishamzoea. Alinikela. Na mimi tena kujionyesha onyesha, na mimi tena naungana na mume wangu. Kweli dada, na mimi kweli nampenda sana kaka, ni ukiondoka nitabaki mpweke moyoni. Yaani ninafurahi. Baadaye ilifikia kipindi nikaambia tu dada, kwa kuwa huyu naye ni kaka yako, kaka yetu wote. Kama umeamua kumchukua ukaongee naye, nenda naye, na mimi pia nipumzike.
Yaani shogangu hata nakuona saizi kidogo afadhali, maana mzigo wa dhambi umeutua. Maana naona sasa hivi kidogo mwili kidogo unakuja kuja, maana zile siku mbili shogangu ulikonda. Maana naona hata harufu pia hata unukinuki shogangu.
Hey, umeona eh?
Maana mwanzoni ulikuwa unanuka harufu hata kidogo nikikusogelea yani. Ndio maana siku hizi umenenepa.
Hivi dada, umekosa maneno ya kuongelea? Maneno yenu yote mlikuwa mnazungumza nimeyasikia.
Maneno yapi tena?
Maneno gani? Wewe unafanya nini hapa? Eh? Toka. Nishakwambia toka.
Eh, bwana we, unanifukuzaje kama mbwa? Eh?
Nimekwambia toka, unataka kunisikia?
Hivi wewe umefanya jambo gani la kipuuzi hivi eh? Kwani umemwagia maji? Hivi una heshima kweli wewe? Eh? Sinakuuliza kwani umemwagia maji? Ni mambo gani ya kipumbavu unafanya haya? Eh? Maneno mambo gani ya kipumbavu unafanya? Hivi unakumbuka kwa nini unamvunjia heshima dada watu eh? Na marafiki zako wakija hapo wewe hawakuhusu.
Dadangu, nakuheshimu sana. Lakini naona na wewe sasa hivi unaanza kunikosea.
Hata kama unaniheshimu.
Wewe.
Yaani wewe umenimwagia maji mimi?
Wewe.
Mwache huko.
Yaani lazima mume wangu nikamwambie, nakwambia.
Kwa nini anakuhusu nini rafiki yangu? Alafu naomba ukumbuke kitu kimoja, mimi dada yako. Mimi ndo wa kwanza kuliona ili jua, sawa eh? Kwa hiyo naomba usiniingie katika maisha yangu. Alafu biashara, jali biashara zako. Sasa pia
Kwa nini unakaa unazungumzia kwenye maneno ya familia ya watu? Yeye kinakuhusu nini?
hayakuhusu. Toka. Poteze muda wangu hapa. Toka.
Haikupendezi dada.
Toka hapa, mwangalie kwanza.
Asante sana dada.
Najua umechoka sasa utapumzika.
Asante dada.
Haya, ngoja sasa nimwendee shemeji yako tusaidiane kuingiza ndani. Subiri hapo. Mume wangu. Nimekuja na kakaangu. Yaani nimeona kabisa nikimwacha kule hata sitokaa vizuri. Kuna nini mume wangu? Mbona hivyo? Njoo basi tusaidiane kumpeleka ndani maana najua nimechoka.
Hivi safari yote uliotoka kutoka huko mpaka kufika hapa, ina maana unashindwa kumuingiza ndani?
Mume wangu, si unajua mimi nimetoka mbali huku nimechoka. Kwani shida iko wapi?
Shida gani leo?
Mbona una huruma?
Wewe unataka kunizoea eti?
Mume wangu, tunasaidiana tu. Ah, okay basi ngoja nitamuingiza mwenyewe. Twende kakaangu. Mume wangu. Mume wangu.
Hivi dada kalazimisha mimi kuja huku? Mbona naona kama kuna kitu fulani sikielewa.
Usijali kakaangu. Ngoja mimi nikupeleke ndani kwa pumzike, sawa? Wala usijali, haina haja ya kuzungumza sana. Mimi najua shemeji yako kuna vitu nimekuwa nimemuuzi, sawa?
Sawa dada.
Hivi unajitambua kweli wewe? Hivi humu ndani mimi na wewe nani mwanaume?
Wewe.
Halafu hayo masuala ya kwenda kujichukulia maamuzi kila unavyotaka wewe ni nini hivi?
Lakini mume wangu, huyu mimi ni kakaangu, kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo unaamua tu unavyotaka.
Mume wangu, unajua mimi sikuelewi. Ndio kwanza nimefika. Basi
Jibu, unaamua unavyotaka?
hapana, lakini mimi ndo nimefika, basi tukae tuongee.
Wewe. Mimi simtaki huyu mtu hapa ndani.
Hapana mume wangu.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Simtaki huyu mtu hapa ndani. Bas. Unanisikia?
Lakini mume wangu,
Nimemaliza. Simtaki huyu mtu hapa ndani.